Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu katika kituo hiki cha afya Engaresero. Umefika hapa, umepokea taarifa na umekagua mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi wetu ni ujenzi wa jengo la mama na mtoto ambalo kwa kweli limekamilika kwa awamu ya kwanza. Sasa tunaelekea awamu ya pili ambayo ni ufungaji wa madirisha, milango na umaliziaji ili lianze kutumika na wananchi waanze kutumia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha sekta ya afya na kupeleka huduma za afya karibu na wananchi. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Kila pahala tunapopita tunakutana na miradi mikubwa ya afya. Lengo kubwa ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma za afya katika maeneo yao ya karibu, na leo hapa tuko katika eneo hili la Engaresero katika kituo chetu cha afya. Lengo kubwa hapa ni jengo hili la mama na mtoto, kuhakikisha kina mama wanapokuja kujifungua basi wajifungulie katika maeneo yao ya karibu, wasisafiri umbali mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katoa fedha nyingi kuleta hapa kwa ajili ya kusogeza huduma hizi za afya kwa wananchi. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Rais hajaishia tu kujenga jengo hili la mama na mtoto hapa, aleta fedha, alete vifaa tiba, alete wataalamu wa afya na wengine tayari wako hapa wameshafika, wanaendelea kuwahudumia wananchi, na ile jengo litakapokamilika, vifaa tiba pamoja na wataalamu bingwa watafika hapa kuja kuwahudumia wananchi wa Engaresero na wananchi wa Ngorongoro ambao watakuja kupata huduma hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ngorongoro, Mheshimiwa Rais anachokiomba kwa wananchi ni kuendelea kulinda amani na utulivu, nchi endelee kubaki tulivu, yeye aendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Na mimi ndugu zangu, nawaomba sana muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aendelee kuwa na afya njema ili aendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ngorongoro, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa jengo hili la mama na mtoto, na uko tayari kuweka msingi jengo likamilike, wananchi waendelee kupata huduma katika maeneo yao ya karibu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Jennifer Loseriani, ni mkazi wa kijiji hichi cha Engaresero, kata ya Engaresero. Kwa kusema kweli tunasema asante, maana tumepata kituo cha afya, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunaenda kufuata matibabu sehemu ya mbali. Mjamzito labda akipata dharura, ameshindwa kujifungua, ameishiwa na damu, ameishiwa na maji, ni kusafiri kilomita kutoka hapa mpaka Mtwambu au kutoka hapa mpaka Waso ndipo akapate matibabu. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mama Samia, maana kwa sasa tumepata kituo cha afya kiko karibu na sisi, tutafurahia huduma vizuri na mahitaji yote ya mama na mtoto tunaweza tukapata kwa sasa kwa urahisi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru mama.
Kwa majina ninaitwa Negris Jeremia Lekicheche, mimi ni mkazi wa kijiji cha Engaresero. Kwa kweli tunatanguliza shukrani za dhati sana kusema asante kwa upande wa mama na mtoto. Tunatanguliza shukrani za asante sana, kwani tumeona umuhimu mkubwa sana wa hii kujengwa hospitali kubwa, kwani imepunguza gharama za usafiri, imepunguza kifo ya mama na mtoto. Tumeona kwamba ni kipengele ambacho sisi tumekuwa tukiendelea kujifungua kwa usalama na kwa afya bora. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki mama.
Mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya Engaresero ulianzishwa kutokana na ongezeko la uhitaji wa huduma za afya katika kijiji cha Engaresero. Hivyo zahanati ya Engaresero kushirikiana na uongozi wa kijiji ulianzisha mradi wa ujenzi wa majengo mawili ya kituo cha afya mwaka 2021 ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje OPD na jengo la mama na mtoto lenye chumba cha upasuaji. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2021. Mradi huu hatua ya upauzi umegharimu shilingi milioni 184,982,700 ambapo kiasi cha shilingi milioni 124,982,700 imetokana na michango ya kijiji na shilingi milioni 60 ni kutoka serikali kuu. Tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuimarisha sekta ya afya nchini kupitia utoaji wa fedha na usimamizi wa miradi ya maendeleo ili kusogeza huduma za afya karibu na wananchi.
Tuna miradi mingi sana iliyojaa ndani ya wilaya ya Ngorongoro na ambayo wananchi, hii ni ishara ya furaha jinsi ambavyo wanafurahia Utekelezaji wa miradi na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi.